Basi karibu katika mafundisho ya Biblia ya kila Alhamisi. Leo siku ya Alhamisi tarehe 12 Machi 2020. Kama tulivyosomewa ni tuko katika mlango wa 19 wa kitabu cha Samueli wa kwanza. Mlango wa 19 kama tulivyoona una jumla ya mistari iko 24. Sio mingi sana, tutaimaliza kwa wakati. Ni jambo la neema kuendelea kuisikia sauti ya Mungu. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ukisoma katika kitabu cha katika Injili ya Mathayo mlango wa 13 anasema ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni lakini wengine hawakujaliwa. Sehemu nyingine katika mlango huo huo anasema maneno haya mnayoyasikia, haya maneno ya Injili, neno la Mungu mnayosikia, watu wakuu wa kale, wanabii wa kale wakuu walitamani wayasikie, lakini hawakupata hiyo bahati ya kuyasikia, kina Ibrahimu, akina Musa. Yesu anasema walitamani sana kuiona siku yangu. Na Ibrahimu, neno la Mungu anasema aliona siku ya Kristo katika ulimwengu wa roho. Lakini sisi tunaona katika mwili na katika roho. Ni jambo la ajabu sana. Leo hii tuna neno lote la Mungu. Linapatikana, unaweza ukalipata kwenye simu, unaweza ukalipata Biblia, unaweza ukanunua hata Biblia. Yaani bei katika vitu ambavyo ni gharama ndogo kabisa ni neno la Mungu kulipata. Unaweza ukalipata hata kwenye audio, lugha unayoitaka. Yaani neno la Mungu linapatikana, lakini ni kipindi hiki hiki ambacho watu hawalijui neno la Mungu kabisa. Kipindi hiki hiki ambacho neno la Mungu linapatikana. Hebu jiulize, kabla neno la Mungu halijaanza, elimu yote imetoka kwa Mungu. Hata kama inampinga Mungu, lakini Mungu ndiye ameruhusu. Kabla hatujaanza kupata vitabu vinavyodurufiwa au vinavyochapishwa kwa mashine na kutoka vingi wakati mmoja, neno la Mungu lilikuwa linaandikwa kwa mkono. Sasa jiulize, kusoma Biblia tu sura moja watu wanashindwa. Hebu jiulize kuiandika sura zote. Alafu utaiuza kwa shilingi ngapi? Mtu alikuwa anaweza kumaliza hata miaka mitano hajamaliza kuliandika neno la Mungu. Lakini sasa hivi linapatikana, ukilitaka ukiwa umekaa kwenye kiti chako, umekaa popote pale unaweza kupata neno la Mungu. Lakini ndipo ambapo watu hawalijui. Na katika vitu ambavyo Mungu anavithamanisha sana ni neno la Mungu. Biblia inasema katika Zaburi ya 138 mstari wa pili anasema Bwana umeliinua juu sana neno lako juu zaidi kuliko jina lako. Kwa hiyo Mungu kuitwa Mungu na kuheshimiwa kwa majina, anaona hicho kitu sio cha msingi sana kulinganisha na kulijua neno lake. Hem jiulize. Neno la Mungu, Biblia inasema mbingu na dunia zitapita. Sema Biblia inasema katika sura ya 66 ya kitabu cha Isaya. Huu ni utangulizi tu ili kusudi tuone kwa nini ni jukumu la mtu yoyote anayemwogopa Mungu, anayemcha Mungu kutafuta neno la Mungu kwa gharama yoyote. Na sasa hivi gharama yake ni ndogo, linauzwa kwa bei ndogo, linapatikana kwa urahisi, unaweza hata ukalipata mtu ukalisikia mtu akahubiri akiwa Dar es Salaam, ukawa huko Bukoba au Mwanza wapi mbali ukalisikia. Huhitaji kulipa nauli, huhitaji kuliendea. Kuna Malkia wa Sheba alitoka Ethiopia, nchi ya mbali kabisa, akaenda Israeli, akavuka bahari ya Shamu, akavuka na Amina alivuka na mto wa Nile. Akaenda kusikiliza hekima ya Selemani, na Yesu anasema lakini hapa yuko mkuu kuliko Selemani. Katikati yetu yuko Kristo. Anasema mtakapokusanyika wawili watatu mimi nipo nitakuwa katikati yenu. Neno la jina jingine la Kristo ni neno la Mungu, ndio jina lake. Twende katika kitabu cha Ufunuo. Sikuwa nimepanga kufundisha hii, lakini lazima tukipata hii nafasi ya kulisikia neno la Mungu sura nzima, kitabu kizima ukalisikia, useme kwa kweli Mungu ninakushukuru.
Kwa sababu umenichagua tena, umenipa nafasi tena. Yaani maanake ni kama amekupa cheo kikubwa kuliko marais wote wa dunia hii. Ni kama amekupa cheo kikubwa kuliko wakuu wote wa ulimwengu huu kwa kulisikia hili neno la Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 19, mstari ule wa tuanzie mstari wa 11 anasema hivi. Ufunuo 19:11 Biblia inasema hivi. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu, na jina lake jingine ni wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, sikuwa na utafuta. Okay, mstari wa 13 anasema hivi. Naye amevikwa vazi lililochovya kwa damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Jina la Yesu Kristo ni neno la Mungu. Sasa ni furaha iliyoje, ni nafasi kubwa iliyoje watu kuweza kukusanyika na kusikia neno la Mungu. Kitu ambacho ni kigumu sana kukipata hicho. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Mungu nakushukuru kwa sababu tumeona kwamba jina jingine la Yesu Kristo ni nini? Neno la Mungu. Ukilisikia neno la Mungu umemsikia Kristo. Ukisikia neno la Mungu linaingia kwenye masikio yako na kwenye moyo wako, ujue Kristo ameingia kwenye moyo wako na kwenye masikio yako na kwenye fahamu zako. Ni jambo la ajabu sana. Kristo anasema hamjui kwamba, anasema maneno haya mnayosikia watu wengine walitamani wakuu kuyasikia lakini hawakuyasikia. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa uhai huu, ametupa masikio ya kusikia. Anasema heri yenu kwa sababu masikio yenu yanasikia na macho yenu yanaona. Leo hii watu wamefunga masikio ya neno la Mungu. Wamefunga masikio. Wanachagua cha kusikia. Hem, tuende katika Timotheo wa pili, wakati tuko tunajenga hoja ya somo la leo. Tusome katika Timotheo wa pili mlango ule wa 4, Biblia inasema hivi. Timotheo wa pili mlango wa 4 Biblia inasema hivi. Mstari wa 3 anasema maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima. Unadhani neno la Mungu linasema kweli au halisemi kweli? Huu wakati utakuja hauji. Na watu wanadhani huu wakati tunadhani kwamba bado haujafika huko huko baadaye. Ndiyo sasa. Anasema utakuja wakati watu watakataa maneno ya uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Leo ukienda kwenye makatika makanisa Biblia inaweza kufunguliwa ukibahatika. Sehemu nyingine inaweza isifunguliwe. Utasikia habari za wanadamu, story nyingi, taarifa nyingi, sijui anaenda Marekani, ninayemwombea vitu gani, lakini neno la Mungu halitaongelewa. Kwa sababu watu hawataki kulisikia. Ukitaka kutengeneza maadui, lishike neno la Mungu. Ukitaka kutengeneza maadui ya dunia hii. Lakini Biblia inasema katika kila taifa yapo masalia. Kuna watu wachache ambao wanamtafuta Mungu kweli. Wanataka kuisikia kweli. Ndio yule kusanyika hapa. Ndio yule mtu ambaye anatufuatilia labda hajaweza kufanikiwa kufika Dar es Salaam, anatufuatilia kutokea mbali. Wengine tunawasiliana, anasema anafuatilia neno lako, Mungu akubariki, na anasema Mungu akubariki unayesikia. Kuna wanawake walitaka kumsifu Yesu, anasema heri matiti yaliyokunyonyesha. Akasema pana, heri wale wanaolisikia neno langu. Hao ni muhimu zaidi. Kwa hiyo tunapolisikia hili neno tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Basi tukirudi katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 19, kama tulivyoona mlango wa 19 ni mwendelezo wa mlango wa 18. Samueli wa kwanza, kwa sababu nimeshatoa utangulizi mwingine, sitarudi kwenye utangulizi huu. Utangulizi unaoeleza muundo wa hiki kitabu na mambo makuu tunayojifunza ndani ya hiki kitabu nitausema labda Alhamisi ijayo. Leo ngoja niende moja kwa moja kwenye somo la leo. Kwa hiyo tunaona kwamba mlango wa 18 tulijifunza somo moja kubwa sana. Nianzie hapo.
Tulijifunza somo la kutengeneza urafiki. Tuliona kuna watu wawili, vijana wawili wacha Mungu, Daudi na Jonathan. Jonathan ni mtoto wa Sauli mfalme na Daudi ni mtoto wa maskini mmoja ikiitwa Yese. Lakini wanakutanishwa na tabia moja ya kumpenda Mungu, ya kupigana vita vya Mungu. Daudi anapigana na Goliath kwenye mlango wa 17. Jonathan anapigana na Wafilisti hao na Waamaleki kwenye milango iliyotangulia, mlango wa 13 na mlango wa 15. Na wanaanzisha urafiki uliodumu hata baada ya uhai wao kukoma. Baadaye Daudi, tutakuja kuona kwenye mlango wa kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Daudi anatafuta ukoo wa Jonathan, ni nani amebaki hai, kwa sababu kwa Jonathan na baba yake uliuawa na Wafilisti. Kwa hiyo Daudi akampata mtu mmoja akiitwa Mephibosheth. Ndo akamtendea wema mkubwa sana kwa kukumbuka urafiki alioanzisha. Na ule urafiki haukujengwa juu ya hobby. Sisi wote tunaipenda Simba, sisi wote tunaipenda Yanga. Haukujengwa juu ya kwamba wote tunapenda sijui muziki, sijui ya rock, sijui vitu gani. Kuna muziki aina ya dunia hii. Hapana, sio. Ni kwamba wote wanampenda Mungu. Ukitaka watoto wawili, watatu, wanne, ndugu waliozaliwa kwa baba mmoja na mama mmoja, wawe ndugu wapendane, wote wawe na Mungu mmoja. Kule kuwa na baba mmoja na mama mmoja hakuwapi garantia kupendana milele. Amina. Ndio kweli. Lakini wakutanishe kwa Mungu. Wape neno la Mungu, wote wazaliwe na Mungu mmoja. Watakuwa ndugu. Na tuliona pia marafiki kwamba rafiki mzuri ni yule ambaye anaweza akakupa tunasema akakusababishia majeraha. Mtu sasa huyu rafiki gani ananipa? Yes, ana uwezo wa kusababisha majeraha ili kusudi akunyooshe, akusafishe. Kwa sababu unaposafisha kitu lazima utatoa vitu vichafu vingi. Anasema lakini sehemu nyingine tuliona tunaweza kaenda tuliona katika Mithali mlango wa 17. Mithali tuliona sura karibu ya 27 yote ina mambo mengi. Mstari wa 6 tuliona, mstari wa 17. Chuma hunoa chuma. Rafiki lazima akunoe. Anakuambia njia yako unaoenda sio. Anakushika mkono na kupeleka kanisani. Hata kama ulikuwa unataka kwenda uwanjani kuangalia sijui show ya nani ya nani, sijui unaenda leaders. Vitu kama hivyo. Huyo ndio rafiki wa kweli. Na marafiki ndio wanapoteza watu wengi. Na tulisema kuna msemo wa Kiswahili wa duniani. Actually ni wa Kiingereza. Anasema show me your friends, I'll show you who you are. I tell you who you are. Nionyeshe rafiki zako. Rafiki yangu ni huyu na huyu na huyu, nitakwambia tabia zako. Rafiki zako ndio kioo chako. Lakini kwa hiyo tukaona kwamba kuna marafiki, marafiki ukiwashika vizuri ukawa na marafiki wazuri utasonga mbele. Kwanza marafiki wa kwanza ni watu ambao wote mnamsikia Mungu mmoja, mnasikia neno moja. Mnasikia roho moja. Roho moja ni kwa sababu ni neno la Mungu. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha katika Injili ya Yohana. Anasema maneno haya ninayowaambia ndiyo roho tena ndiyo uzima. Kwa lugha nyingine, maneno ya Mungu unavyoendelea kuyasikia ndivyo unaendelea kusikia roho wa Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye mmetoka kusikia wote roho wa Mungu ambaye ndo maneno ya Mungu, mnakuwa mmezaliwa kwa roho mmoja. By the way, ndio roho inayookoa. Mtu haokoki nje ya neno la Mungu. Mtu haokoki kwa kwenda kanisani na kusema nimetubu dhambi zangu zote kisha atazirudia vile vile. Kimsingi atakuwa haja. Kwanza ni uongo. Lakini ukweli ni neno la Mungu. Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo tunaona ndio mlango wa 19 ulivyoisha. Lakini uliisha pia kwa Daudi kufanyiwa mambo mabaya na Sauli pamoja na wema aliyokuwa amemtendea. Kwanza alikuwa akawa anamweka mbele ili kusudi aende akauawe na Wafilisti. Akataka kumpiga kwa mkuki. Tunaona leo pia alitaka kufanya kitu kama hicho hicho. Pamoja na wema wa Daudi aliyokuwa anamfanyia. Ametoka kumuua Goliath, ametoka kulishinda jeshi la Wafilisti. Leo hii kuna msemo wa Kiswahili huko duniani unasema tenda wema Nenda zako, usingoje shukrani. Naomba wewe msikilizaji wangu, huo msemo wa duniani ubebe ufanye kama neno la Mungu ukukae hapa. Leo hii watu wengi unaowatendea na hata wanaotutendea sisi hawapati shukrani stahiki ambao walitakiwa wapate au watoe. Daudi amemtendea mambo mengi sana. Kwanza alikuwa anamwimbia na roho mbaya anamtoka. Lakini akipata nafasi anataka kumchoma kwa mkuki. Hem, tuende katika mstari wa kwanza pale na tutarukaruka kwa sababu mambo mengine tumeshayagusa katikati ya utangulizi huu. Anasema ikawa Daudi anasema kisha Sauli alisema mstari wa 10 mstari wa kwanza anasema kisha Daudi akasema na mwanawe Jonathan tena na watumishi wake wote kwamba wamuue Daudi. Lakini huyo Jonathan mwana wa Sauli alikuwa amependezwa sana na Daudi. Basi Jonathan akamwambia Daudi akasema, Sauli baba yangu anatafuta kukuua, basi na kusihi ujiangalie sana asubuhi ukae mahali pasiri na kujificha. Na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani ulipo wewe, nami nitazungumza na baba yangu habari zako, nami nikiona neno lolote nitakwambia. Na Jonathan akamsifu Daudi kwa Sauli babaye, akamwambia mfalme asikose juu ya mtumishi wake, yani juu ya Daudi, kwa maana yeye hakukosa juu yako, tena matendo yake kwako yamekuwa mema sana. Kwa kuwa alitia uhai wake mkononi mwake na kumpiga yule Mfilisti, naye Bwana akawatendea Israeli wote wokovu mkuu. Wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia? Umue huyo Daudi bure. Sauli akaisikiza sauti ya Jonathan, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana yeye hatauawa. Basi Jonathan akamwita Daudi, naye Jonathan akamjulisha mambo hayo yote. Kisha Jonathan akamleta Daudi kwa Sauli, naye alikuwa akihudhuria mbele yake kama kawaida. Anyway, nimeunganisha vitu vingi kwa wakati mmoja. Yaani mistari, tusome na mstari wa 8 anasema baada ya hapo kulikuwa na vita tena, naye Daudi akatoka naye akapigana Wafilisti, naye akaua kwa uuaji mkuu, nao wakakimbia mbele yake. Tunaona ni kipande cha maneno ya Mungu ambacho kina mafundisho mengi. Tunajifunza nini humu katikati? Kitu cha kwanza tunajifunza tabia ya Jonathan. Jonathan babake ni mfalme. Jonathan baba yake ana mpango, yani Jonathan yuko katikati. Ana baba ambaye anataka kumuua Daudi, ana rafiki ambaye ni Daudi ambaye anakaribia kuoa na babake. Sasa afanye nini? Afanye nini? Lakini alichokifanya anafanya kama neno la Mungu linavyoagiza. Na hapa ndipo tunapoenda kujifunza Mungu anasema nini. Unaweza usiende kwenye Agano Jipya ukakuta hali kama hii imeelezwa. Lakini unajifunza kutokana na neno la Mungu lilivyoendelea kati ya hawa wawili, unaweza kuona katika Samuel, unaweza kusoma katika vitabu vyote vya Agano la Kale, ndipo utakuta maisha kila siku ya maisha ya watu ya namna ya kuenenda. Yonathani kwanza anamkumbusha baba yake. Anamwambia kumbuka, kuna watu wanasahau haraka sana. Kumbuka Daudi alichokitenda. Kumbuka alivyokuokoa wewe, akaliokoa taifa la Israel. Halafu unaenda kumlipa kwa haya yote. Leo hii watu hawako tayari kusimama. Ukumbuke Jonathan mwenyewe alikaribia kuuawa. Nani anakumbuka? Kwenye mlango wa 14 Jonathan alikula asali ambayo baba yake alikuwa amesema kwamba watu wafunge mpaka wapige wa Filisti.
Jilipizie kisasi.
Ajilipizie kisasi. Akawa alikuwa muue, watu wakamtetea. Wakasema hata kama ni ufalme kupasuka, hawakutumia maneno haya lakini mfano wa haya. Lakini Yonathani hawezi akafa. Baba yake alikuwa tayari kumuua. Sasa maana yake huyu baba huyu kwanza tushaona kwamba roho wa Mungu alishaondoka. Mara ya kwanza tumeona na leo tutaona mara ya pili. Tayari roho wa Mungu alishaondoka. Of course roho wa Mungu anaenda na kutoka. Leo hii ukishinda, mtu akishinda katika hali ya dhambi, ni mkosaji, ameenda yuko kwenye uzinifu, kwenye ulevi, kwenye nini? Roho wa Mungu hata kama ulishaokoka hata kaa na wewe, hata siku. Mungu ni mtakatifu. Ana makazi mengi, anaweza kwenda popote pale. Na hakuja kwangu na kuja kwako ni neema tu tutakuwa tumepata. Kwa hiyo kama Hatuishi maisha yanayomfanya aweze kuishi katikati yetu, anaondoka. Kwa hiyo baada ya roho wa Mungu kuondoka juu ya Sauli kwa matendo yake yote yale, anabaki anateswa na roho mbaya naye kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kila anachokitenda ni kiovuovu tu. Uje uangalie mtu mwenye dhambi, mwenye mikono michafu. Yaani unakuta kila akiongea unakuta anaongea neno baya. Akitenda anatenda kila anachokitenda ni kibaya kwa sababu roho msafi, roho mtakatifu, roho mweupe wa Mungu ameondoka. Ameondoka. Yaani kuna watu hata akitoa matana anatania anatukana. Ndiyo, huyu alikuwa akilala akiamka anarusha mkuki tona. Anatafuta mtu wa kumuua. Kidogo muue Jonathan, kidogo muue Daudi mara nyingi na kadhalika. Huyu ni mfalme Sauli. Kisha alishindwa kumsikiliza Mungu. Na Mungu amechukua majukumu makubwa ameweka juu ya mabega yake kuliongoza taifa la Israeli. Mimi na wewe leo Biblia inasema Mungu ametufanya makuhani wa kifalme. Cheo cha mfalme unacho wewe hapa uliyemkiri Yesu Kristo. Cheo cha ukuhani unacho wewe hapa uliyemkiri Yesu Kristo. Sasa Mungu aweza kukupa mamlaka makubwa ya namna hiyo halafu ukayatumia vibaya akayaacha kwako. Anaondoa, anayeondoa. Anasema mwenye nacho ataongezewa. Asiye nacho hata kile kidogo alichokuwa nacho kinachukuliwa. Hebu jaza neno la Mungu katika moyo wako. Utasikia tu matendo ya Mungu makuu yanajaa, yanakuja. Yanajaa. Kwa sababu Roho wa Mungu anaendelea kujaza vipawa vyake kwako. Kwa sababu anasema tazama niko nasema mlangoni nabisha hodi. Mtu akifungua mlango nitaingia kwake. Usipofungua mlango wa kulisikia neno la Mungu, Mungu atakuja kufanya nini kwako? Lakini wewe utaenda kwenye makanisa utaambiwa Mungu hapa watu wote ni watakatifu, Mungu anawapenda wote. Msimame tumshangilie Mungu. Ni uongo mkubwa. Ni uongo mkubwa. Mungu hatendi nje ya neno lake. So tumeona neno la Mungu ni kuu kuliko mbingu. Mbingu na dunia zitapita. Lakini neno la Mungu litadumu milele. Neno la Mungu ni kubwa kuliko jina la Mungu mwenyewe. Nasema katika Zaburi ya 130 tumefungulia hapo. Kwa hiyo tunavyoendelea kumsikia Mungu sauti kwa na Mungu anategemea tumsikie, anasema huku kidogo huku kidogo. Anasema je, ni watu gani watakaosikia sauti ya Mungu? Anasema ni hao waliotoka kuachishwa ziwa. Mchukue akiwa bado mdogo kama huyu hapa. Msikizishe neno la Mungu. Msikizishe neno la Mungu. Utajikuta yani kazi ya Mungu inakamilika katika miili midhaifu kama hii. Kwa hiyo tunaona kwamba Yonathani yuko tayari kuweka maisha yake rehani kwa sababu ya vitu viwili. Kwanza ni rafiki yake, lakini hicho sio kigezo. Anatoa sababu, hebu tusome katika ule mstari ule wa mstari wa 5 actually. Ni mrefu sana, mstari mrefu. Mwishoni panasema wewe mwenyewe uliona jambo hilo ukafurahi. Basi kwa nini kukosa juu ya damu isiyo na hatia umue huyo Daudi bure? Kigezo cha Yonathani kuweka maisha yake rehani na kumpinga baba yake, na hampingi kwa kejeli, kwa dharau, hapana. Anaongea naye. Baba yako, mama yako, mmeo, mkeo, hata kama amekosea, sio kigezo cha kumkejeli na kumuongea na kumuongelea kwa dharau, hapana. Hapa anampa heshima lakini anampa ukweli. Anamwambia ukweli wote. Baba hajamwambia kwamba kwa nini unataka kumuoa rafiki yangu. Hapana, anasema kwa nini unataka kumuua mtu, kumwaga damu isiyo na hatia? Leo hii damu nyingi zisizo hatia zinamwagwa. Leo hii haki haipo duniani. Haki haipo makanisani. Unakuta watu wawili wanagombana, hawaelewani, lakini kanisa halijali. Kuna migawanyiko. Unakuta mtu mme na mke mmoja anamuonea mwingine sana, lakini kanisa halijui chochote. Kwa sababu hakuna haki. Damu yenye haki ukisoma katika manabii wadogo tulikuwa tunaangalia leo, nafikiri tumekaa na mtumishi pale. Tunaangalia Habakuki, Nahum, zile sura tatu tatu.
Kwa tunaangalia hasa hizo okay, na Sefania anasema sura tatu nyingine. Anasema haki haipo. Yaani Mungu anatafuta haki katikati ya wanadamu. Kuficha uonevu ni kitu ambacho Mungu hakipendi. Kwa hiyo hii haki ilikuwa inataka kunyang'anywa. Asingekuwepo Daudi, Jonathan hapa, Daudi yamkini alikuwa na wao. Tuna mambo mengi ya kujifunza katika hiki kipande, lakini wewe tujifunze moja kubwa tulibebe hilo. Kitu kingine cha kuona ni mistari, turudi nyuma kidogo, mstari wa 3 na wa 4. Anasema mstari wa 3 anasema, na mimi nitatoka nje na kusimama kando ya babangu huko shambani. Wewe nami ni unaona na mimi anatumia neno nami, na ukienda mbele anasema nami mara kama mara nne. Mipango yote ya Jonathan ina nami. Sio tabia nzuri ya kufanya vitu kwa mkono wako peke yako. Biblia inasema katika Zaburi ya 37 mstari wa 5 wa 3 mpaka wa 5, anasema mkabidhi Bwana njia zako nawe umtumainie. Nazo atazithibitisha njia zako. Hapa unaona mipango yote ya kumuokoa Daudi inafanywa kwa kifua cha Jonathan. Hapo ameanguka point. Anasema Bwana, angesema Bwana atakufanyia hivi, Bwana atakufanyia, lakini anasema nami nitakufanyia hiki, nami nitakufanyia. Yaani kana kwamba wokovu uko mikononi mwake. Hapana, wokovu ni wa Bwana. Wewe ni wa rohoni, wewe ni wa mwilini. Huu ni wokovu wa mwilini by the way. Kwa hiyo Jonathan pamoja na wema wake wote anaofanya, inaonekana nguvu za Mungu hawazitegemei sana. Lakini bado sio kosa kubwa. Lakini kama tunajifunza hapa, itakiwa kwanza hawa watu walishakuwa marafiki wa kimungu. Watakuwa wapige magoti, waambie Bwana, inaonekana baba yetu ni mtu mkubwa, ni mfalme, ana nguvu, anaweza kutuua, anaweza kutufanya hivi, hem tumhusishe Mungu. Lakini baadaye tunaona huku mbele Daudi anatia akili, anakimbilia kwa nani? Kwa Samuel. Kule kuna nguvu ya Mungu isiyo na mchezo. Anapata nafuu. Anapata wokovu kwa sababu alitoka katika msaada mdogo wa Daudi akaingia. Na tunaona atakuja kupata msaada mwingine wa Mikali, mkewe, dada yake Samuel, amini dada yake Jonathan, mtoto wa binti wa pili wa Sauli. Kwa hiyo sina niseme hatuna muda mwingi sana wa kupitia haya maandiko, lakini labda tusome mistari michache. Ukisoma okay, kitu kingine cha kujifunza. Unajua tunaposoma hapa tunajifunza vitu ambavyo vinatusaidia katika maisha ya kila siku. Kinaendelea kututengeneza hatua kwa hatua. Kama hapa, kama sehemu hiyo tulikuwa tumebomoka, tunajitengeneza upya na Mungu. Hiyo sehemu hubomoki tena. Kwa mfano tunaona mstari ule wa 6 anasema hivi, Sauli akaisikiza sauti ya Jonathan, naye Sauli akaapa, aishivyo Bwana yeye hata uawa. Anafanya makosa mengi hapo. Kitu cha kwanza anaapa. Pili anaapa kwa jina la Bwana. Hem, tuone katika kitabu cha Mathayo mlango ule wa 5, tusome mstari ule wa 33. Mathayo 5, nitaenda haraka kwa sababu muda umeenda. Mathayo 5:33 Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiape. Biblia ya Kiswahili imetumia neno kuzuri, sio Kiswahili sio cha kizoea, hakipo hicho. Usiape ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Mungu anasema usiape kwa sababu yote. Anasema maneno yenu yawe ndio, ndio, sio, sio. Yanayotoka zaidi ya hapo yanatoka kwa yule mwovu. Anamaanisha gani? Anatuambia leo hii watu wana tabia za kuapa hapa wewe. Kuapa tu. Yaani mpaka anataka kukata shingo lake. Huyo anaapa kwa jina la Mungu, anasema Mungu aishivyo. Unapoapa kwamba Mungu aishivyo, maana yake ni kitu ambacho maana yake isipotokea maana yake Mungu aishi sasa. Maana yake unalitukana jina la Mungu. Mungu ni wa milele, hana mwanzo hana mwisho. Kwa hiyo tunaona tabia ya kuapa hapa. Na baada ya muda mfupi huku mbele anataka kumuua kwenye sura hiyo hiyo.
Wewe umetoka kuapa kwa jina la Mungu. Hivi unataka Mungu akuache? Umemwingiza Mungu katika uongo. Umemwingiza Mungu katika vitu vya mizaha mizaha. Alafu huvitii. Alafu unataka kuuiwa damu isiyo na hatia. Tabia kuapa. Yaani leo hii na watu wenye tabia ya kuapa, ukisikia mtu anakuambia kitu alafu anataka kuongeza na nyapo juu yake na anaapa. Ukitaka mwambie usiape, ujue tu moyoni kwamba anadanganya. Mtu anayeweka mbele kuapa, yaani ngoja, hapana, huyo ni muongo. Huyo anaapa na anatafuta sababu tu ya kisingizio cha kukuaminisha. Ndio sio? Kuapa hapa ovyo. Kuna kuapa viapo. Na hata baadhi ya viapo tu vya kawaida tu unasikia kiapo cha siji cha kuchukua ofisi fulani na sio vitu vizuri. Unajua neno la Mungu halina mipaka. Kama ni makosa kuapa katikati ya watu, vile vile ni makosa katikati hata ya vitu vingine. Kwa maana kwamba unasikia mtu anaenda kuapishwa. Na kuhakikishia kile anachoapishwa sicho anachokitenda. Leo hii daktari akimaliza miaka yake ataapa kwamba hatafanya uovu kwa mwanadamu, I do no harm, atafanya nini? Akitoka pale unaweza kukuta kazi yake ya kwanza au ya pili ni kutoa mimba ya mtoto tumboni. Ametoka kwa hapo. Sasa kile kiapo kina faida gani? Kile kiapo kina faida gani? Hakina faida. Actually kina mhukumu. Lakini kwa sababu tuko duniani unaweza ukawema au ukaomba kabisa usema bwana mimi sitaapa. Sitaapa. Lakini sasa kuna na hivi viapo vya kujitengenezea mwenyewe. Tunaona huyu mtu anaapa. Hebu tutafika mbele kidogo tutaona ndani ya sura hii anavunja kiapo chake mfalme. Hiyo sio dhambi ya kumwacha aishi mbele ya Mungu. Sio dhambi ya kawaida hiyo. Wewe unataka kumuua mtu tena mwenye haki. Alafu umeapa unamuingiza na Mungu. Wala hazijapita siku kadhaa angalau tuseme kwamba mwanadamu ni mdhaifu ameshasahau bado unakumbuka. Ni kumdharau Mungu kiasi gani? Haya ndiyo maneno ambayo tunatakiwa tuyasikie ili kusudi Mungu tutengeneze na Mungu wetu. Tutengeneze na Mungu wetu. Hem, tuende mbele kidogo. Kwa hiyo tunaona vitu viwili. Kwa hapa kuna maneno mengi tungeweza kujifunza kutokea hapo, lakini hayo mawili yanatutosha makubwa. Tuende mstari wa 9. Biblia inasema tuko Samuel wa kwanza 19:9 anasema tena ikawa roho mbaya kutoka kwa Bwana ilimjia Sauli hapo alipoketi ndani ya nyumba yake akiwa na mkuki wake mkononi mwake, naye Daudi alikuwa akipiga kinubi kwa mkono wake. Sauli akajaribu kumpiga Daudi hata ukutani kwa mkuki wake, ila yeye akaponyoka kutoka mbele ya Sauli na huo mkuki akaupiga ukutani, naye Daudi akakimbia akaokoka usiku ule ule. Sasa kwenye mstari wa 6 ameapa kama aishivyo Bwana. Mstari wa 8 ndo anaruka, wa 9 anataka kumpiga mkuki. Huyo ni mfalme. Unaweza kusema sasa nini Sauli sio mimi. Ni hayo ndio Biblia inasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Anasema maneno haya tunayosoma neno la Mungu hili halikuandikwa kwa ajili ya Sauli. Sauli alishakufa na alikuwa tayari shakosea. Limeandikwa kwa ajili yetu sisi. Mtu anaapa sitafanya hiki au anaagana tu na moyo wake, Mungu ili kosa sitakukosea tena. Ili dhambi sitakutenda tena. Kesho na kesho tunarudia. Kurudia dhambi yamkini sio kitu cha ajabu sana. Kitu ukitaka kuishinda dhambi. Biblia inasema katika Zaburi ya 119 mstari wa 11 anasema hivi, Bwana neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili kusudi nisikutende dhambi. Ukitaka kuahidiana na Mungu kwamba dhambi inanisumbua. Ila watu wengi hawatendi dhambi kwa mapenzi. Hapana. Ni udhaifu wa miili hii. Hii miili inayoharibika. Paulo anasema ole wangu ni nani atakaye niokoa na mwili huu unao muovu? Katika Warumi mlango wa 7 mstari wa 25 26. Lakini anasema ashukuriwe Bwana, ashukuriwe Kristo kwa sababu amekuja kwa ajili hiyo. Kwa lugha nyingine, tunavyoendelea kulijaza neno la Kristo, sio wewe unayeshinda dhambi, ni lile neno la Mungu. Biblia inasema Kristo Lazima tuseme maneno ya Mungu mengi ajaye midomoni mwenu na kwenye akili zetu. Anasema Kristo alifunuliwa ili kuziharibu kazi za shetani. Wewe na mimi hatuwezi kuziharibu kazi za shetani. Hatuna uwezo. Unasikia bwana, ninakufunga. Shetani nakufunga hapana. Shetani ana nguvu kuliko mimi na wewe. Mwenye nguvu zake ni Kristo Mungu Baba Mwana na Mtakatifu. Mwingize Mungu. Nimetubu dhambi zangu. Hapana, huwezi kutubu dhambi ukaenda mbinguni kwa sababu kama unaweza kutubu dhambi ukaenda mbinguni, basi Kristo alipoteza, kifo cha Kristo ni bure. Alikuja kwa sababu mimi na wewe hatuwezi. Biblia inasema katika Yohana mlango ule wa 15 anasema hivi, bila mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Hata kupumua. Huku kuona tunaweza kwa sababu Mungu ameturuhusu kupumua tu. Wale ambao nyakati zimefika Mungu anasema basi imetosha kupumua, njoo hapa, hawawezi tena kupumua. Kwa hiyo mimi na wewe tunapumua kwa sababu Mungu ameturuhusu tupumue. Sasa hilo ni jambo dogo. Anasema kwa nini mnajisumbua kwa mambo makubwa kama hamna uwezo hata wa kujiongezea kimo cha mkono mmoja au kubadilisha unywele wenu mmoja kutoka kuwa mweupe kuwa mweusi? Sasa unawezaje kujiokoa kwenda mbinguni kama umeshindwa tu peke yako kujiongezea kimo? Maana watu wengi, mimi hapa nilipo mfupi, ningetamani niwe mrefu kidogo, lakini siwezi. Nitamani niwe nikipita juu watu wote naona wako chini. Ndio furaha, lakini sasa siwezi. Basi lazima nimtumainie yule mwenye mamlaka. Anayesema bila mimi hamuwezi kufanya jambo lolote. Lakini mwanadamu mimi sawa Jonathan anasema mimi nitafanya hiki nami nitafanya hiki. Hapana, ili ilikuwa ni tukio la kumhitaji Mungu. Kwa marafiki wake Mungu, vijana wake Mungu. Lazima tumweke Mungu katikati yetu. Lakini tunaona kwamba Daudi sasa anajaribu kuuawa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa kwenye mlango wa 18 tuliona na tunaweza kurejelea pale, lakini anajaribu kumpiga kwa mkuki ule ule. Hebu tujifunze kitu kingine kutokana na huu mkuki. Hem tuangalie hili neno hili. Kila Sauli anapokuwa na mkuki wake anajaribu kuutumia kumpiga mtu. Ndiyo sio? Hamjawahi kuona kila mtu anapolewa anajaribu kuharibu vitu na kuleta ugomvi katika nyumba yake, ndiyo sio? Yani maana kuna mazingira ambayo kila unapokuwa katika mazingira unafanya dhambi. Kuna kijiwe utakitembelea, kila unapoenda kule utajikuta umekunywa pombe. Kwa wale kule hakuna kunywa pombe, wanakunywa pombe nyingi sana kwa maficho. Kwa hiyo tujifunze hii tabia nyingine kwamba kuna mazingira okay, kwa mfano kama Sauli angesema hapana, mimi ni mdhaifu na mkuki wangu. Akawa anautunza mbali. Alikuwa hana sababu, yani kinachomfanya aweze kutaka kuwa mtu ni kwa sababu ana silaha mkononi. Kwa sababu mtu kinachofanya mtu akosee, agombane labda na mke wake, agombane na mume wake, ni kwa sababu kuna kitu ana tabia ya kukifanya na hana uwezo wa kujizuia. Lazima tuangalie. Ni somo la kujifunza kutokana na mkuki wa Sauli. Kila anapokuwa na mkuki anajaribu kumpiga mtu. Sio Daudi tu. Na tuliona kwa mlango kuna Daudi na mlango huu alishataka kumpiga hata Sauli. Jonathan. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza pia. Lakini tunaona kwamba anaapa kimakosa, hatuhitaji kurudia tuliyosema. Tunaendelea mstari ule wa 11. Wa 11 anasema kisha Sauli akatuma wajumbe mpaka nyumbani kwa Daudi ili wamvizie na kumuua asubuhi. Naye Mikali mkewe Daudi akamwambia akasema, wewe usipojiponya nafsi yako usiku huu, kesho utauawa. Basi Mikali akamteremsha Daudi dirishani, naye akaenda akakimbia akaokoka. Ndipo Mikali akakitwaa kinyago na kukilaza kitandani na akatia mto na singa na mbuzi za mbuzi kichwani pake na kukifunika kwa nguo. Naye Sauli alipotuma wajumbe ili kumkamata Daudi, yeye alisema Hawezi. Hili neno hawezi maana yake anauma au ndio lugha ya Kiswahili cha kwenye Biblia hawezi. Ni kama pale Martha na Mariamu kwenye Luka 10 mlango wa 27 pale walimtumia Yesu taarifa kwamba yule umpendaye hawezi. Lazaro alikuwa nafikiri alikuwa anakufa kufa. Kwa sababu sura umo ndani ya sura alikufa. Kwa hiyo neno hawezi. Kwa lugha nyingine Mikali anasema anatengeneza, sijui kama mmesikiza hiki kisa. Anatengeneza kama mdoli au nini, anauvalisha nywele za singa si za mbuzi nini ili kusudi onekane kama Daudi amelala pale. Ili kusudi wahisi ni Daudi, wanasema anaumwa, yuko kula anaumwa. Tutakuja kuona maana yake ni nini, lakini kwanza tupate maana yake kisa. Kwa sababu kwenye kuhubiri tulishasema ni vijana wanaojifunza kuhubiri lazima tujifunze vitu vitatu. Kitu cha kwanza, kuelewa kisa kilivyo. Nini kinaongelewa kwa mazingira haya. Maana ya pili, lengo la lile fundisho lilikuwa nini kwa wakati ule. Maana ya tatu ya kuhubiri, hapo ndio tutakuwa umekamisha. Ina maana gani katika maisha ya wewe wa sasa unayesikia leo? Na neno la Mungu linahusu watu wote wakati wote. Kimsingi. Kwa hiyo tunaona kwamba kwanza tupate hiki kisa alafu tutakuja kuona maana yake. Kwa hiyo kwa ufupi tu mpaka mwisho mstari wa 19, Mikali anadanganya na nini na nini, anamuokoa Daudi. Mikali ni binti wa Sauli, huyu anayetaka kumuua. Na baadaye Sauli anasema kama hawezi, hayuko kitandani, beba na kitanda ngoa, nileteni muulie kwenye kitanda chake. Tena itakuwa ndo rahisi nimempata. Ni chuki ya namna gani? Kosa la Daudi ilikuwa nini? Wivu. Wivu. Wivu, tuliona maneno mawili. Wivu na nini? Wivu na husuda. Hii sio wivu by the way. Unajua neno wivu, Kiswahili cha wivu kamili kabisa ni nini? Husuda ni kama sehemu ya wivu. Lakini husuda ni kimsingi maana halisi wivu ni tofauti kabisa na husuda. Wivu ni wa Bwana, husuda ni ya shetani. Wivu ni wa Bwana. Sitalihubiri leo. Nimeshalihubiri lakini nitaligusa siku nyingine. Kwa hiyo hapa ni husuda kimsingi. Lakini hapakuwa na kosa. Huyu alikuwa ni mtu muovu. Huyo mtu ametoka kukuokoa na jitu likiitwa Goliath kwenye mlango 17. Mlikuwa mmemaliza siku 50 si 40, wanaume kama wanajikojolea hivi. Kwa sababu wanaliogopa ile jamaa. Anakuja kijana mdogo anakuokoa, ametumwa na Mungu. Na anasema sio mimi, ni Mungu atakayepigana hivi. Halafu wewe unataka kumuua kwa sababu tu ya wale wanawake walioimba kwamba Daudi ameua 10,000 wakidanganya na Sauli ameua 1,000 tu. Wanao wakidanganya. Hicho tu. Leo hii unajua ugomvi wa wanadamu ni mdogo. Watu wanaogombana, ngoja nikupe mfano. Unaweza kukuta majirani hawaongei kwa muda wa miongo na miongo. Miongo ni miaka, mwongo moja ni miaka 10. Miaka 10, 15 wanagombania mpaka wa ardhi wenye upana huu. Hii ni nusu meta. Ndiyo sio? Wanagombania mpaka huu. Huwezi ukafuga kuku, huwezi ukajenga nyumba, huwezi ukapisha barabara. Huna chochote kufanya, lakini watu wanauana. Wewe mwambie, ukiona imefika wakati huo, wewe mwachie tu. Uje uone ushindi utakao upata. Yaani unapata ushindi mara zaidi ya maradufu. Sana na mara nyingi yule mkorofi ndo anakuwa anamonea ambaye anajitetea. Watu wengi wanagombania vitu vidogo tu. Vidogo tu. Kwa mfano, hakuna watu wanaogombania labda mtu aliyeoa mtoto wake, hicho ni kitu kikubwa. Unaweza kukuta ni kwa sababu tu siku moja alipita na gari hakunisalimia, alipita tu. Kuanzia hapo wakanuniana. Hivyo vitu vidogo vidogo hivyo tuvifute. Yaani ukiona mtu amefanya kitu kidogo kidharau. Na kudharau kitu kidogo sio kazi kubwa sana ukishajua kwamba ni Kristo alidharau mapigo ya akina Pilato. Aliyadharau. Paulo alidharau kwenye Matendo ya Mitume mlango wa 21 tuliona. Japo alikuwa anauma kidogo anasema mnanipigia nini, lakini alikuwa yuko anavidharau. Ukifika usipodharau chokochoko za dunia hii utaishi unachokozana na wanadamu. Alafu utakuwa na amani na moyo. Dharau tu. Alafu ni ngumu siku ya kwanza, siku ukishafanya mara ya kwanza na mara ya pili. Na ukaenda kumwambia Mungu lile nilikuwa naonewa lakini nimedharau kwa sababu ninakutii wewe. Mungu anasema vema mtumwa mwema. Nitakutia nguvu zaidi. Dharau. Na sio kwamba udharau alafu mwambie nimeshadharau, hapana, dharau alafu asijue kilichotokea. Wewe dharau wewe na nafsi yako au mwachilie. Anasema mtu akikupiga shavu la kulia mgeuzie ya kushoto. Mtu akitaka kutembea na wewe maili moja tembea naye maili mbili. Kama anataka kuibia nusu meta ya ardhi mkawa muongee miaka mitano muongezee na nusu meta nyingine apate meta nzima. Ndio fundisho la Kristo hilo. Alafu fanya uone. Hii ardhi unayoiona yote hii iliyoko jirani hapa ni kubwa mno. Sawa, lakini mwenye naye alishakufa. Haimsaidii chochote. Kwa mfano ungemwachilia yote wasema haya aichukue alafu akafa. Imemsaidia nini?
Haijamsaidia.
Hajamsaidia chochote. Of course. Sasa ukiachilia hivi vitu vya kugombana Mungu atakupa vingine mara mbili, mara tatu, mara nne, mara nyingi. Tatizo tunapata shida kwa sababu hatujabahatika kuisikia sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu. Mungu matendo tunayoyatenda. Biblia inasema Mungu anakaa mbinguni anaangalia matendo ya wanadamu aone mienendo yao. Kama Mungu asingekuwa na dharau matendo yake. Biblia inasema Bwana kama ungehesabu mabaya yetu ya kila siku, hakuna mtu ambaye angeweza kusimama mbele yako, tungeshakufa wote. Tujifunze tabia. Anasema iweni watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu wa mbinguni. Tujifunze tabia ya Mungu ya kudharau vitu. Kabisa. Kwa hiyo tunaona tunajifunza hii tabia hii. Mikali sasa tuangalie Mikali na tunaelekea kufunga kwa kweli. Bado dakika 13 tutakuwa tunafunga. Mikali ni anamuokoa Daudi. Hana tofauti na alichokifanya kaka yake Jonathan. Ila huyu kimsingi anamuokoa kwa gharama kubwa sana ya uhai wake. Anarudi, by the way tujifunze neno jingine. Huyu ni mke. Kuna wanaume wawili wanagombana. Kuna baba yake, kuna na mume wake. Achukue upande gani? Kibiblia. Kitu cha kwanza, usichukue upande wa baba wala mume. Chukua upande wa mwenye haki. Hapa mwenye haki alikuwa nani? Daudi. Lakini kwa bahati nzuri pia ni mume wake. Kama wote wangekuwa ni wenye haki au wangekuwa sio wenye haki. Sehemu ya pili mtu wa kwanza kushikana naye ni mume wake. Anasema mume atamwacha ataacha baba na mama ataambatana na mkewe. Hawa wanakuwa mwili mmoja. Sasa huyu alikuwa ni mwili wake. Lakini cha kwanza kabisa ni haki ambayo ni ya kiroho. Yaani tunaanza kumtii Mungu katika ulimwengu wa roho kwanza afu tunaenda katika mwili. Mwili ni chini. Lakini tunajifunza okay, ili tukio la Mikali kuna kitu tumejifunza kutokea hapa sisi. Mimi nimejifunza, wewe umejifunza? Tumeona kwamba kitu cha kwanza unasimama na mwenye haki. Na hapa kuna hali ya udanganyifu alikafanya. Udanganyifu ni dhambi. Dhambi zote ni sawa. Dhambi sio sawa. Of course, dhambi zote sio sawa. Tushasema. Ni nani anaweza kukumbuka mstari unaotuambia kwamba dhambi zote sio sawa? Yohana wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 16.
Tena kwa usome pale kusudi tujifunze ule. Hizi ni basic, hizi tunaziita basic doctrine. Yaani mafundisho ya msingi ya kumtumikia Mungu bila yani ambayo unaweza kutumia katika hali yoyote ile ukabaki salama na Mungu wako. Ukishajua hicho kitu. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza mlango ule wa 5 mstari wa 10 na ngapi? Yohana wa kwanza 5:16, yes. 5:16 Biblia inasema hivi: mtu akimwona ndugu yake anatenda dhambi isiyo ya mauti ataomba, na Mungu atampa uzima kwa ajili ya hao watendao dhambi isiyo ya mauti. Ujumbe wake, ukishasikia kuna dhambi isiyo na mauti, unafikiri kwamba kuna dhambi gani nyingine yenye ya mauti, si ndio? Anasema hivi, iko dhambi iliyo ya mauti, sisemi ya kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo. Na sio mtu ni mzinzi, ni mchawi. Mtu anakuja kumwombea kwa Mungu. Biblia inasema usimwombee huyo mtu. Ndio Biblia inasema. Sasa tuchague Mungu anaposema au mwanadamu anaposema. Siku moja tulikuwa kwenye kijikanisa fulani. Akaja kijana alikuwa si ndo mwimbishaji, si A's, si praise worship. Wale watu wa mbele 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 wale. Taarifa ikaja kwamba ame maneno machafu kuongelea hata mbele ya madhabahu, tuyaseme tu. Si amempa binti wa si wa kanisani wapi mimba. Wanaitwa wazee, watu wenye roho wote waende kumwekea mikono kuomba. Jamani, tusimtukane Mungu. Hicho sicho Mungu alichosema. Maana unalichafua lile kanisa lote. Dhambi yake, anasema dhambi haina tofauti na chachu inayoenea, inachachua donge lote. Anasema mzinzi kati yenu mtenge. Mtoe kwa shetani akampige, akishamlainisha atarudi na toba ya kweli. Sio mnafika pale mnamweka mikono, anasema unaendelea kama vile kuchochea kile kijidhambi chake. Rahisi sana. Kwa hiyo tunaona kwamba Mikali anatenda dhambi ndogo kwa sina maana kwamba, naomba ieleweke vizuri jamani, vizuri. Hakuna mazingira ambayo Mungu anaruhusu uongo. Mazingira, na sikupata muda wa kupitia maandiko yote ya kwenye Biblia sehemu nyingi. Lakini sehemu ambapo Mungu anaruhusu uongo ni pale unapokuwa unaokoa damu isiyo na hatia, kifo cha mtu. Kwa mfano, Rahabu yule kahaba kwenye Yoshua mlango wa pili aliwaficha wale wapelelezi wa Kiisraeli. Akawadanganya akasema amewapandisha kwenye dari, akasema wameshukia huko wafuatilie. Waliposhuka hivyo akawapitisha huko. Sawa. Walikuwa waue. Hapo tunakuja kuona katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 Mungu anatoa maelezo kuhusu hilo tukio miaka mingi baadaye. Anasema Rahabu alitenda sawa. Yaani ile ule uongo na ukubali. Aliokoa watu wangu. Lakini sio kusema kwamba labda mtu umeenda unafikiri labda watakufunga, watakufanya nini ukatumia wana tu kuwadanganya. Hapana, hilo ni kosa. Sehemu pekee tunayoona kusema uongo ili ambao Mungu anawasema huko ni sawa ni pale ambapo damu isiyo na hatia inatafutwa kuuawa, iko kwenye hatari, alafu kaiokoa kwa kufanya mazingira tunaiona ni sawa. Lazima tuyajue maneno ya Mungu. Katika kufunga mlango wa 18 mstari wa 18 na kufunga kuna kipande cha maandiko, naona nimeanza kuchoka sana, changanya maneno. Mstari wa 18 mpaka wa 24 kabla tusome, anasema hivyo Daudi akakimbia akajiponya akamwendea Samueli huko Rama akamwambia hayo yote Sauli aliyomtendea. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayoth. Naye Sauli akaambiwa na kusema, angalia yule Daudi yuko katika Nayoth huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi, nao hapo walipowaona jamii ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, Roho wa Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Mstari wa 21, Nitaeleza maana ya maneno kidogo, naenda haraka. Anasema naye Sauli alipoambiwa alituma wajumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma wajumbe tena mara ya tatu na hao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akajibu, tazama wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na Roho wa Mungu akamjia yeye, naye akaendelea mbele huko akatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Hili neno tunaona linasema mara ya pili. Mara ya kwanza Sauli alipotawazwa, alipopakwa mafuta, haya maneno alisema, alianza kutabiri na manabii walikuwa na Samuel. Wakauliza, je, na mwana wa Kishi naye yumo miongoni mwa manabii? Ni mlango wa 9 kwa kitabu hiki. Lakini hiki kipengele naomba tujifunze jambo moja. Hapa ukiwapa hao wanaoitwa warokore watakutafutia maneno yanayoitwa wanasema ni kutabiri. Wanatabiri kana kwamba wako wanabashiri. Kubashiri na kutabiri maneno tofauti. Biblia iko wazi muda wote. Na sina muda, ninaweza ngoja niende pale dakika moja halafu nirudi kwenye sura. Twende katika, na ninaenda kusoma kwenye King James kwa sababu kwenye Biblia ya Kiswahili wameharibu. Kwenye King James kusoma katika kitabu cha Mithali, Mithali mlango ule wa mwisho ni mlango wa 31 King James. Anasema mstari wa kwanza tu pale. Anasema hivi na nitasema kitu cha msingi hapa. Anasema hivi mstari wa kwanza anasema, the words of King Lemuel, the prophecy that his mother taught him. Unabii, maneno ya mfalme Lemueli ambayo unabii wa mfalme ambayo mama yake alimfundisha. Neno prophecy ambayo ndo unabii, kuna kutabiri au kutoa maneno kibiblia sio kwenda ukasema bwana kubwatuka bwatuka, pana. Kwa sababu Mungu ni mchumi kwanza. Mungu hatoi maneno yasiyo na thamani. Anasema kama una maneno yasiyo na faida, yameze, kaa nayo. Biblia inasema hata mpumbavu asipofumbua kinywa chake watu wanamuita mwenye hekima. Mungu hataki watu neno unabii, prophecy kwa lugha ya Biblia King James. Manake ni maneno ya Mungu yanaponenwa, yanapofundishwa, yanapohubiriwa. Hapa inaonekana Samuel alikuwa ana vijana watendakazi wa Mungu wako wanajifunza maneno ya Mungu, wanatoa unabii wa maneno ya Mungu. Yamkini wako wakati huo ujue Biblia haipo. Ndipo inaandikwa. Wakati huo yamkini ndipo wanasikia Mungu ananena hapo katikati. Mungu akasema, Bwana Mungu. Kwa hiyo wako katika hali ya kuhubiri neno la Mungu na kuisikia sauti ya Mungu na neno. Hawako wanabwatuka bwatuka kama mbwa. Na tunaona kwamba hayo maneno ya kinabii ni mafundisho ambayo kwenye kitabu sehemu nyingine ni mama anamfundisha kijana wake namna ya kumpata mke bora. Hii ni sura ya mke bora. Sura ya 31 kitabu cha Mithali. Ukiisoma ukaishi utaokolewa na kaburi. Utaokoka. Sasa tunaona kwamba Samueli yuko na manabii, watu watabiri wa neno la Mungu, wanapokea mahubiri ya Mungu. Wako wanahubiri, wako wanafundishana neno la Mungu, Mungu anasema hivi, Mungu anasema hivi, vijana epuka hiki. Ni kama wako hapa tulivyokusanyika. Mtu akitokea hapa akaingia kanisani akakaa na sisi, Roho wa Mungu atakuja juu yake. Hata kuja akiwa barabarani. Kwa hiyo tunajiona kwamba kila aliyekuwa anakuja kutoka kwa Sauli akiingia ndani, Roho wa Mungu anakuja juu yake. Ujumbe tunaopata katika kipande kimoja wa kuondoka nao ni kwamba tunapokusanyika na watu wa Mungu, Mungu anakusanyika, yani nguvu za Mungu zinapatikana kwa kusanyiko lake. Hawa watu walikuwa wametoka kwa Sauli, sio watu wema sana.
Kama wangekaa milimani huko kwa Sauli wapi, wasingeweza kupata nguvu za Mungu hizi. Kila wakiingia kwenye sehemu ambapo kuna kusanyiko, na ndiyo sababu Mungu anatutaka muda wote. Anasema msiache kukusanyika kwa jina langu. Katika kitabu cha Waebrania. Kila tunapokusanyika katikati ya okay, siku sitaenda huko, ningeweza kusoma kama unaweza kusoma kuandika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 4, Matendo ya Mitume mlango wa 4 mstari wa 31. Mitume walipokuwa wakikusanyika kwa jina la Mungu, Roho wa Mungu alikuwa anashuka, alafu wanafanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Jiulize kwa mfano mtume ambaye hakuwepo siku hiyo labda ameenda sokoni. Kwa mfano kama akina yule mwingine anaitwa nani? Tomaso. Tomaso hakuwepo siku fulani Yesu amekuja. Asiyekuwepo na lake halipo. Unapokusanyika katikati ya watu wa Mungu, ile nguvu za Mungu zinakufunika. Hawa watu walikuwa wanakuja wakiingia, hata Sauli mwenyewe alikuwa na roho mbaya. Ametoka kumpiga, ametoka kufanya nini? Alipoingia pale alitengeneza na Mungu. Tunamuona analala uchi, kulala uchi ni anasema ni kama Ayubu alipopata taarifa mbaya alirarua mavazi yake akabaki kama huyu kwa uchi. Ilikuwa ni kama mila yao na hata sehemu nyingine. Ukiwa na shida hutakuwa na umevaa masuti umefanya nini? Utavaa ni kama kujishusha mbele za Mungu. Sauli akatengeneza na Mungu kwa tukio dogo la kukusanyika na Samueli na Daudi na nguvu za Mungu na manabii. Ujumbe ningeweza hii unaweza ikawa ni somo la kujitegemea, lakini ujumbe mfupi tunaotoka nao na lazima tutoke na mafundisho ya Mungu ni kwamba unapokusanyika na watu wa Mungu katika jina la Mungu, nguvu za Mungu zinakuja zaidi. Unapoenda kanisani huwezi ukaishinda dhambi kama huendi kanisani. Mtu mwingine anakuambia mimi makanisa yote yameshakuwa machafu. Mimi ninakusanyika tu nyumbani kwangu na watoto wangu. Hapana. Tukusanyike pamoja. Nje ya kukusanyika kwa jina la Mungu lazima shetani atajitwalia huko. Hebu niulize, mshawahi kuangalia ni katika kufunga kupata hoja hii. Ushawahi kuangalia video za wanyama porini, si ndio? Simba ana tabia kumuinda mnyama anaitwa nyati. Sana. Mimi naiangaliaga sana. Sijui kwa nini inakujaga sana kwenye simu yangu. Nyati wakisha kusanyika wengi kwa pamoja, simba huwa hawawezi. Lakini uje ukute lijinyati limejitenga haliendi, linasema siendi tena kanisani. Linaliwa vibaya. Linaliwa vibaya. Na wakati mwingine sasa kajitenga tu kwa kiburi, linasema linajitosheleza. Leo hii watu kwa viburi vyao wanasema siwezi kaenda kanisani. Hapana, tusiache kukusanyika. Unapokusanyika na Samueli na Daudi na watu wa Mungu, roho yule yule aliyoko juu ya Elia anatoka naenda kwa Elisha. Unadhani Elisha asingekuwa karibu na Elia, yale yule roho wa Elia angekuja juu yake? Hapana. Lazima tukusanyike na mara nyingi ni katika neno la Mungu. Tukaongea maneno mengi lakini tutaishia hapa kwa leo kusudi tusizidishe sana. Baba, tunakushukuru kwa nafasi zako. Asante kwa sura ya leo ya mlango wa 19 kitabu cha Samuel. Mungu umesema na mioyo yetu. Basi Baba, tunaomba ukayathibitishe maneno haya. Bila wewe mfalme hatuwezi jambo lolote. Hebu Mungu tunaomba maneno haya kazame katika mioyo. Na kesho katupe nafasi ya kusikia na siku nyingine wakati mwingine kwa ajili ya utukufu wako na kwa ajili ya huruma na neema zako. Mungu bariki watu wako waliokusanyika leo, bariki mgeni wetu, bariki wote waliokuja Mungu kwa jina lako Kristo. Baba, tupe nafasi nyingine ya kuendelea kusikia maneno yako. So ni matamu zaidi ya asali, mfalme wa ajabu. Asante Mungu, bariki hata watu wanapotawanyika kurudi makwao, Mungu utembee pamoja nao, uwaongoze. Ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tuamini yote na kupokea. Amen.